Kuna huyu dada aliomba msaada ili atwishwe begi, lakini aliibiwa simu pale pale. Lakini aliyekabidhiwa simu anaiona picha ya mume wake kwenye ile simu, ikambidi ageuke chapchapu ili kumfuata yule dada ambaye aliomba msaada. Lakini huyu ambaye alichomoa simu kwa yule mdada ambaye alikuwa anaomba msaada, anamuita, anamwambia, rafiki yangu, vipi, mbona ondoka, unamfuata mtu ambaye humjui na tumemchukulia simu yake? Na huyu dada ambaye anaita ameshika simu, jina lake anaitwa Shakila, na huyu ambaye sasa alikuwa anaomba msaada jina lake anaitwa Felista. Sasa Shakila anamwambia, uliangusha simu, lakini kwenye simu yako kuna picha ya mume wangu, umeikuta wapi? Anasema, wewe umeniibia simu, nasema umeokota simu kivipi wewe mdada? Sasa Felista akaanza kuongea sana. Sasa Shakila anasema, sasa hiyo picha umeikuta wapi? Maana mimi sijaelewa elewa. Sasa Felista anamwambia, hii ni picha ya mume wangu. Shakila akasema, na mimi ni mume wangu na ninakaa naye nyumbani. Felista akawa anasema kwamba acha utani wako na wewe. Sasa Shakila akasema, no no no, huyu ni mume wangu, mimi nakuambia. Mimi nina akili timamu, siwezi nikakwambia tu wewe huyu ni mume wangu. Kwa hiyo mimi sio kwamba sina akili. Na Shakila aliendelea kujitetea sana na kuongea kwamba huyu ni mume wangu, naomba ungefuta picha basi. Sasa Felista anasema kama huyu ni mume wako basi naomba unifate. Sasa Shakila anasema unaenda wapi? Futa kwanza picha. Shakila kaendelea kumwambia Felista, nakuomba basi ufute hii picha. Sasa Felista anasema nafuteje picha wakati ni mume wangu? Shakila sasa kawa anaongea tu, yani haelewi sasa huyu mwanaume ni kiasi gani ambavyo anatuchanganya kama hivi. Kiukweli Shakila aliendelea kuongea na akiwa anachukia sana, yaani amechukia hiki kitendo cha kuona picha kwa huyu dada Felista. Shakila alibaki kuongea sana, anasema anarudi usiku, anasema nimetoka kuangalia kombe la dunia, kumbe anakuja kwako. Huyu mwanaume nimemkosea nini mimi? Lakini kwa wewe ambao unatazama video hii na unatamani kuwa na akaunti ya malipo, piga simu namba ambayo unaiona kwenye kioo chako, na kwa uhakika basi nimetoa ofa ya kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 7 tarehe 25, ofa itakuwa imeisha. Kwa shilingi 10,000 tu nitakutengenezea akaunti ya YouTube ya malipo na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Shakila alibaki analaumu sana, akawa anaongea sana, lakini Felista akamwambia, ni kweli nimekusikiliza sana dadangu na unaumia sana, lakini mimi ninakwambia basi tuende kule ambako mimi nakaa. Sasa Shakila akasema basi mimi nakufuata nyuma, tuelekee. Sasa Felista akawa anampeleka nyumbani. Sasa walifika mpaka hapa, wakaingia ndani ya geti. Sasa wakamkuta mwanaume ndo huyu hapa, na Shakila ilibidi amuite, akamwambia Steve, kwa nini mume wangu? Steve alipotea pale pale, wakabaki kushtuka wote, maana Steve amepotea kimazingala zingala tu. Sasa Felista naye anashangaa huyu mwanaume ambaye alimtafuta. Sasa kimebaki kiti tu. Shakila akawa anasema mimi acha niondoke. Felista anasema hakuna kuondoka hapa, huyo ni mume wetu wote, kwa hiyo amepotea, tuvumilie. Sasa Shakila anasema sasa mi Steve hajawahi kupotea, ndo nashangaa hapa. Na nyuma maiki nipo Ano Voice, sauti ya moto, ni kwamba usipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video nzuri kama hizi. Lakini cha msingi zaidi, wewe unaitazama, basi usipite bila kusubscribe channel yangu ili mambo kuweka mazuri kabisa. Nikushukuru kwa wakati huu, niseme thank you guys.